Ndugu jamaa na rafiki, leo nimekusogezea staili za kusugua G-spot mwanamke akojoe. Fahamu kabisa kuna staili za kuweza kumsugua mwanamke G-spot ili aweze kukojoa kwa haraka zaidi. Fahamu pia kuwa G-spot ndio sehemu mojawapo ya mwili wa mwanamke ambayo inaongeza zaidi hisia. Kwa hiyo ukiichezea vizuri mwanamke lazima aweze kukojoa haraka zaidi. Staili ya kwanza ni ya kukaa hivi mwanamke. Umeona? Unapokaa hivi, hakikisha wewe mwanaume unasogelea uke wa mwanamke, alafu unapokuwa una pampu, una pampu kwa kukata kiuno. Yaani una pampu kwa kukata kiuno ni sehemu moja hapo au ni staili moja hapo ya kuweza kumfanya mwanamke aweze kupata raha. Yaani mfano mwanamke amekaa vile, alafu unapokuwa una pampu unakuwa unakata kiuno hivi. Mimi sina sikati viuno vizuri, lakini wewe ukiwa katika uke wa mwanamke inakuwa rahisi zaidi kukata kiuno, kwa sababu jinsi unapokuwa unakata kiuno ukiwa katika uke wa mwanamke inakuwa ni rahisi zaidi, kwa sababu jinsi unapokuwa unapeleka kushoto hivi, alafu unapeleka kulia, unapeleka kushoto, unapeleka kulia, unafanya mwanamke aweze kusisimka zaidi, na pia G-spot inakuwa rahisi zaidi kuisugua kwa urahisi zaidi. Na pia staili nyingine ni mwanamke anakuwa amesimama ukutani hivi. Umeona? Umeona? Kusimama ukutani amefanya hivi. Kwa hiyo jinsi unapoingiza uume, unaingiza uume ukiwa umemsimamia juu afu umeshika mguu wake. Alafu hakikisha jinsi unapoingiza, wewe mwanamke sasa amekaa hivyo, unapomuingiza unashika ule mguu alafu unakuwa unaingiza alafu unakata kiuno. Unakata kiuno. Ni staili mojawapo ya kuweza kuchezea G-spot kwa ufanisi zaidi ya mwanamke rahisi zaidi kuwahi kufika kilele kwa urahisi zaidi. Pia staili nyingine ya kuweza kumfanya mwanamke aweze kufurahia zaidi ni mwanamke kuchuchumaa hivi. Unaona miguu nilivyoiweka hivi, alafu anabinuka hivi. Umeona? Unapokuwa unaingiza uume, hakikisha unakuwa unasugua, yaani unakuwa unakata kiuno taratibu. Yaani unakuwa unakata kiuno taratibu huku umeshika msangwanda wake umeupanua vizuri ili uume uweze kote kuingia. Itamfanya mwanamke aweze kufurahia zaidi tendo la ndoa, na pia ni rahisi zaidi mwanamke yani kwa staili hiyo rahisi zaidi mwanamke kuwahi kufika kilele, kwa sababu unakuwa unachezea G-spot. Kwa hiyo ni vyema zaidi kutambua kuwa hiyo ni staili muhimu sana sana kumfanya mwanamke aweze kufika kileleni kwa haraka zaidi. Na pia staili nyingine ya kuweza kumfanya mwanamke aweze kufurahia zaidi tendo la ndoa ni staili ambayo mwanamke anatakiwa mfano umekaa hivi, wewe umelala, alafu akukalia, hakikisha anapokalia wewe unachezea nani kisimi, alafu hakikisha kile kisimi unakuwa unakirudisha kwa ndani, kuona kwamba unakiingiza ndani. Utafanya mwanamke aweze kufurahia zaidi tendo la ndoa. Kwa hiyo ni sehemu mojawapo au ni njia mojawapo ya kuweza kufanya mwanamke aweze kufurahia tendo la ndoa. Kwa hiyo jinsi anavyokuwa anakata kiuno ndio utafanya mwanamke aweze uweze kuchezea G-spot kwa ufanisi zaidi, na utafanya mwanamke aweze kufika kileleni kwa haraka zaidi. Hizo ndizo staili fasaha ambazo zinachezea G-spot ya mwanamke mpaka mwanamke anafurahia zaidi tendo la ndoa, na pia inakuwa rahisi zaidi mwanamke kumfikisha kileleni kwa haraka zaidi. Asante kwa kutazama, asante kwa kunisikiliza. Naitwa Isaac Kanyankole. Lakini vyema zaidi ukabofya alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, na pia share video zangu katika magrupu ya WhatsApp na Facebook ili wengi waweze kujifunza staili mbalimbali za mapenzi katika chaneli yangu ya Daima Kiganjani. Asante kwa kunitazama, asante kwa kunisikiliza. Naitwa Isaac Kanyankole. Asante.